Kwanza kabisa, awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa uzima na afya njema mpaka kufikia siku ya leo. Kwanza kabisa maandalizi yako vizuri mpaka kufikia siku ya leo. Sisi kama wachezaji kwa ujumla tuko vizuri kuhakikisha kwamba tunaenda kupambana ili kuhakikisha kwamba historia hii tunaenda kuandika kwa pamoja katika kuanzia mechi yetu ya kwanza ambayo itaanzia hapa, lakini katika mechi yetu ya marudiano ambayo tutarudia kule Algeria.
Pengine kitu gani mnazungumza kama wachezaji kuhusiana na mchezo huu? Bila shaka safari ilikuwa ndefu.
Kwa kweli safari ilikuwa ni ndefu, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi hii mpaka kufikia siku ya leo. Sisi kama wachezaji kwa ujumla tunapokuwa kambini tunahamasishana na mmoja mmoja huwa anajua umuhimu wa mchezo, kwa sababu ukiangalia kikosi chetu kwa ujumla hakuna aliyefikia katika ngazi hii. Kwa hiyo wapo waliofika lakini hawakuweza kufanikisha kuchukua hili kombe. Kwa hiyo wote shauku yetu ni kubwa kuhakikisha kwamba tunaenda kupambana ili kupata hili kombe.
Nadhani ni mchezo rahisi kati ambayo mmecheza au ni mwingine wa nguvu na ushindani mkubwa?
Kwanza hatua finali siku zote haijawahi kuwa rahisi. Naamini mpaka kufikia hatua finali wao wamepambana kwa nafasi yao na sisi tumepambana kwa nafasi yetu. Wote tunajua umuhimu ambao hatua tulizopitia. Kuna mechi za nyumbani na ugenini, mpaka wao wenyewe pia wamepambana mpaka kufika hapa. Kwa hiyo tunaamini utakuwa ni mchezo mgumu, lakini kikubwa ambaye atapambana vizuri naamini ndo atachukua ile kombe. Kwa hiyo sisi ni jukumu letu kupambana kuhakikisha kwamba tunaenda kupambana ili kuchukua ile kombe.
Nkane, ingawa umekuwa hupati nafasi ya mara kwa mara, mmecheza michezo mingi kwenye hatua za awali. Huu mchezo ukiachana na fainali una utofauti gani kwenu kama wachezaji?
Kwanza kabisa mchezo wa finali siku zote lazima utakuwa tofauti na michezo mingine ukizingatia kwa sababu ni mchezo wa finali. Kwa hiyo tunafahamu ni mchezo ambao utakuwa ni mgumu, ni mchezo ambao utatumia sana tactics kwa kuhakikisha kwamba kila timu inahitaji ubingwa wa mashindano. Kwa hiyo tunafahamu mchezo utakuwa ni mgumu na sisi tumejiandaa vizuri kuhakikisha kwamba tunaenda kupambana.
Kwa vyovyote itakavyokuwa, ni mchezo ambao lazima mvae medali za CAF na ni historia pengine kwako wewe kama mchezaji pia Ihefu. Tueleze furaha yako na kile ambacho unakisubiria kuvaa medali ya CAF.
Kwanza kabisa mpaka kufikia hapa namshukuru Mwenyezi Mungu mimi kama mchezaji kwa sababu nishakuwa tayari ya sehemu ya historia katika maisha yangu. Nadhani katika mafanikio yangu mpaka kufikia hapa ni mafanikio makubwa kufikia hapa. Kwa hiyo naamini na itakuwa furaha zaidi kama endapo tutachukua ile kombe. Kwa hiyo nimejiandaa kwa hilo na tumejiandaa kuhakikisha kwamba tunaenda kupambana ili kutimiza hiyo furaha ambayo ya juu zaidi.
Kitu kikubwa mnachozungumza ni kipi hasa mbali na medali, kwa sababu mashabiki wanaamini kama mnaweza kufika fainali basi kombe linaweza kuja Tanzania.
Kwanza kabisa sisi kama wachezaji tunafahamu tuna deni kubwa kwa mashabiki wetu, ukianza katika serikali yetu ambayo inatunga mkono kwa 100%, lakini tunaamini pia tuna deni kwa mashabiki wetu. Kwa hiyo sisi kama wachezaji ni jukumu letu kuhakikisha kwamba tunaenda kulipa deni hili, na namna pekee ya kulipa hili deni ni kuhakikisha kwamba tunaenda kupambana ili kubakisha hili taji hapa.
Kitu kingine ambacho mashabiki wanaamini ni katika kupambana kwenu, na umezungumza hivyo, pengine zungumza nao sasa mashabiki ambao watakuja kuwa support. Support imekuwa kubwa hata kwa wadau wengine wa soka.
Na wapenzi na wanachama katika shabeba bendera ya nchi kuhakikisha kwamba tunaenda kuipambania nchi yetu.
Tahadhari za kuelekea katika mchezo huo, nyie kama wachezaji,
Tahadhari ni kubwa sana ukizingatia ni mchezo wa fainali, lakini hauko mmoja, kwa hiyo ni michezo ambayo iko miwili. Kwa hiyo tahadhari ni kubwa sana kuanzia katika benchi yetu la ufundi mpaka kwa wachezaji. Kwa hiyo tunaamini fainali itaisha katika baada ya michezo miwili. Kwa hiyo tunaamini tunaingia vizuri kuhakikisha kwamba tunaenda kupambana ili kupata matokeo katika mechi zote mbili.
Vipi hamasa ya Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, mnazungumzeje kama wachezaji?
Awali nimetokea kusema kwamba tunafahamu tuna deni kubwa kuilipa serikali yetu kwa sababu ni serikali ambayo imetunga mkono tangia mwanzo. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tunafahamu hamasa yao ni kubwa sana na tumeipokea kwa mikono miwili, lakini pia tupo hapa kuhakikisha kwamba tunaenda kulipa hili deni la hamasa.
Mchezo huo pengine unaenda kutoa chachu sasa ya nyie kama wachezaji kuitamani treble kwa sababu ni fainali na kuna fainali nyingine mpo ambayo mlitinga mbele ya Singida Black Stars.
Kikubwa sisi kama wachezaji tangia tunaanza msimu, malengo yetu ni kuhakikisha kwamba katika mashindano yote ambayo tunashiriki basi kuhakikisha kwamba tunaenda kuchukua hayo mataji. Tupo katika nafasi nzuri ya kuhakikisha kwamba tunaenda kufanya hivyo. Kwa hiyo ni jukumu letu kupambana mpaka hatua ya mwisho ligi itakapoisha na kuhakikisha kwamba tutapomaliza tujue tumekusanya aina ya vikombe vingapi.
Wanasema why not us, na maana ni kwenu nyie wachezaji. Hii imeongeza kitu.
Ya, imeongeza hali ya upambanaji kwa asilimia kubwa sana.